Kutoka kiwanda cha Kebirigo, kaunti ya Nyamira, wameandamana kulalamikia madai ya ufujaji wa pesa. Wakulima hao kutoka vituo mbalimbali vilivyo chini ya kiwanda hicho wamesusia kuchuna majani chai na badala yake kuandamana vituoni kuashiria fedheha yao. Duncan Bundi anaeleza zaidi.
Hii ndiyo taswira katika baadhi ya vituo vya kupima majani chai vilivyo chini ya kiwanda cha Kebirigo kwa siku tatu sasa. Wakulima hawa wakilazimika kususia kuchuna chai na kuandamana barabarani kulalamikia madai ya ufujaji wa pesa zao.
Tumeamua wacha tuende kwa mgomo. Hatuwezi peleka chai yetu Kebirigo Tea Factory na wezi wanaishika na kukula yote bila mkulima kupata kitu. Ama wakulima mtakubali?
Tunasumbuka kila siku, tunachuna chai, watoto wetu wanakaa nje, hakuna school fees, hakuna chakula wanakula, tunateseka na matarakta wanakula pesa. Hiyo kitu tunasema mtu apatikane kesho kwa samba, ataona viboko, viboko na tena viboko.
Wakulima kutoka vituo vya Ramba, Nyakemincha, Bosiango, Omwaro na Kebirigo kati ya vituo vingine wakijiunga na mgomo huu kuwasuta wakurugenzi wa kiwanda hicho kwa madai ya ufujaji wa mamilioni ya pesa, ilhali wakulima wanapokea malipo duni.
Itawezekanaje wakurugenzi wanatuandikia kwa lugha ya Kiingereza hata expenses 26 million, directors remuneration 18 million, hizo wanaweka pamoja. Hata expenses ni gani hii? Wanasema eti hata expenses 26 million, hiyo ni ukweli?
Board member mwenyewe alikuwa ametuambia ya kwamba pesa yenye tulikuwa tunastahili kulipwa kama malipo ya bonus ni 49 shillings. Hata yeye akastuka akasema yeye hataki kuenda na laana.
Juhudi zetu kutafuta majibu kutoka usimamizi wa kiwanda cha Kebirigo zikigonga mwamba baada ya mwenyekiti wa bodi ya kiwanda hicho kudinda kuzungumzia madai hayo. Wakulima hawa wameapa kuendelea na mgomo hadi pale watakapotimiziwa matakwa yao, huku wakiomba Wizara ya Kilimo na Ofisi ya Rais kuingilia kati ili kutatua masaibu yao.
Mwenyekiti wa board of directors ambaye anaitwa Nduko alisema Jumatatu iliyopita ya kwamba yeye atakutana na sisi kama wakulima, ijapokuwa kama tutakutana na yeye tuelekee kotini. Sisi kama wakulima hatuna uwezo wa kuenda kotini, na kotini sio yenye inatupandia chai. Ndio sababu tuliona hii mgomo ndio itakuwa kotini yetu, yeye aelekee kotini, kotini ije kushurutisha wakulima warudie kuchuna chai.
Wakulima mtakubali tuendelee kutupa chai yetu mtoni iende na maji?
Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.